يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Tukiwa tunaendelea na maudhui ya darsa as-sabr wal faraj, subra na mafanikio, mafanikio ya uhakika. Na tumekuwa nayo darsa hii tokea pale tulipokuwa tunaaga mwezi wa Ramadhani, kwa sababu katika mwezi wa Ramadhani mtu alisubiri sana. Alisubiri kwa upande wa macho yake akayazuia, alisubiri masikio yake akayazuia, alisubiri ulimi wake akauzuia, alisubiri mpaka halali zake akawa amezizuia kwa muda maalum. Haitakiwi subira ile mafanikio yake kuja kufujika ghafla tu, mara tu baada ya kumalizika siku zenye baraka nyingi za mwezi wa Ramadhani. Ili kulinda subira ile na mafanikio yapatikane, ndio tumekuwa nayo darasa hii tukiendelea nayo, na tumepita tukatembea katika buyutil anbiya, majumba ya manabii. Tumetembea kwenye nyumba ya Nabii Ibrahim, tukaona subira aliyofanya na mafanikio gani aliyapata. Mafanikio kayapata katika wakati ambao hautarajiwi wala hayaingia akilini, lakini Mwenyezi Mungu ahadi yake ni ya kweli, si mwenye kwenda kinyume na miadi. Tukatembelea vile vile nyumba ya Nabii Musa, tukaona nini alimuomba Mola wake, na Mola wake hana haja ya kwenda pahala au ya kusema na mwingine, ila ni kumjibu pale pale, qad utita su'laka ya Musa. Tukarejea tena baadaye kwa Nabii Ibrahim, na baadaye sasa, kabla ya kuingia katika darsa za hija kwa ajili ya siku zilizokabili za ibada ya hija, tunaendelea kumaliza maudhui hii kwa kumwelekea mjumbe wa Mwenyezi Mungu Muhammad sasa, na yeye na sehemu yake anauambia umma. Ahadi ya Mwenyezi Mungu ipo, mja au waja wakisubiri watapata mafanikio, lakini ahadi hii itatenguka, haitofanya kazi tena pindipo yakitendeka duniani mambo manane ambayo Mtume Mwenyezi Mungu atayataja katika maudhui tutakayoendelea nayo leo. Isma' ma'i, tega sikio pamoja nami, ila ma qalahu alhabibu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, kwenye mambo ambayo ameyasema mjumbe wa Mwenyezi Mungu Muhammadi, alladhi, mjumbe ambaye hamala manhaj Allah, yeye ndo alobeba mwongozo wa Mwenyezi Mungu, silibasi ya Mwenyezi Mungu ya mfumo wa maisha. Wa huwa yaqulu, naye anasema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ili kutengua ahadi ile kwamba haitopatikana hata ukisubiri vipi, hata useme nini, Hata uombe vipi, hata usujudu namna gani, ahadi hiyo itaondoka. Mtume anasema idha dhaharat fi ummati, yatakapotokeza wazi wazi, si kwa uficho, katika umati wangu, hadhihi alashya, mambo haya yafuatayo, halla bihimul bala'u, itahalalika kwa umati wangu kwao mitihani mizito, balaa la kila aina. Ahadi ya Mwenyezi Mungu itaondoka kwamba mtu akisubiri atapata mafanikio, itakuwa haipo tena. Halla bihimul bala'u, itahalalika kwa wao balaa. Ma hiya tilka al-ashya'u ya Rasul Allah, ni yepi mambo hayo yatakayotengua ahadi ya Mwenyezi Mungu kwamba mwenye kusubiri atapata mafanikio, na kwamba mwenye kusubiri Mwenyezi Mungu yupo pamoja naye, ataachwa mkono na Mwenyezi Mungu mwenye kusubiri? Mambo gani hayo yakifanyika balaa litahalalika kuteremka chini? Mjumbe wa Mwenyezi Mungu anabainisha la kwanza katika hayo, idha sara almaghnamu duwalan, itapofika hadi katika ardhi, almaghnamu duwalan, ikawa maghnamu ni duwalan. Nini maana ya maneno haya? Maana ya fumbo hili, idha sara almaghnamu duwalan, ai idha stawla alhukamu, yaani watakapotawalia watawala, watakapotawalia viongozi katika ardhi, watakapotawalia wafalme katika ardhi, ala amwali nnasi bilquwati, watakapotawalia mali za watu kwa nguvu, watapokuwa ni wanyang'anyi, watapokuwa na kawaida ya kutaifisha mali za watu kwa nguvu, watapokuwa wanaoingilia watu madukani kwa nguvu, nipe hicho, nipe hicho, nipe hicho, na hakuna risiti, hakuna kilipo chochote kile ambacho atapatikana, na hathubutu mtu kusema chochote kwa sababu mheshimiwa ameingia dukani kwake na amemtisha, akamwambia lisensi yako tunaweza kuifutilia mbali, nikusikie kusema kwi, huwezi kwenda popote pale, nipe hicho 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 hicho. Nguo za wanawe zote zachukuliwa bure, chakula chake, resheni yake bure kabisa. Ama likifika jambo hili katika ardhi hili la kwanza linatengua ahadi ya Mwenyezi Mungu kwa mwenye kusubiri, Mwenyezi Mungu atakuwa pamoja naye. Ikifika stage hii basi, halla bihimul bala'u, imehalalika kwa watu balaa katika dunia hii. Na hilo balaa lenyewe atalitaja Mtume Mwenyezi Mungu baadaye, ni balaa gani? Hapa ni kipimo, unaweza kupima mambo ya Mwenyezi Mungu, unaweza kupima maneno ya Mtume kwamba ni kweli au si kweli. Hapa ni pahala unataka kujua Uislamu ulivyo, unataka kumjua Muhammad kama ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu au ni mtu ambaye kaibuka tu kajisemea maneno ovyo tu. La kwanza, idha sara almaghnamu duwalan, yani idha stawla alhukamu, watakapotawalia mahakim au viongozi, ala amwali nnasi bilquwa, juu ya mali za watu kwa nguvu, wananyang'anya kwa namna yoyote ya unyang'anyi, ikiwa kwa kutumia kalamu au kwa maneno au vyovyote vile. Kullu dhalika yaqa'u, haya yote duniani yanatokezea na watu wanashuhudia. Maa anna rasula sallallahu alayhi wasallam yaqul, pamoja na kwamba mjumbe wa Mwenyezi Mungu anasema kinywa kipana, man ghasaba shibran, yoyote atakayepokonya eneo la shubiri moja tu. Shubiri ni kutoka kidole cha gumba mpaka cha mwisho, ni nyanda ya kupima. Man ghasaba shibran, yoyote atakayepokonya shubiri moja, min ardhin, shubiri hiyo kama kaipokonya katika ardhi, kamdhulumu mtu masafa, eneo katika ardhi lipatayo shubiri moja tu, nini itakuwa?
Tuwiqahu min sab'i ardina, atabebeshwa yeye siku ya Kiyama ardhi saba yauma alqiyamati, awe anatanga nazo, anatembea nazo. Akitoka kaburini kuna mzigo ardhi saba atabebeshwa yeye, awe anakwenda kwenye mahakama ya Mola wake hali ya kuwa amebeba ardhi saba, kwa sababu ya kumdhulumu mtu kipande cha ardhi kidogo cha shubiri moja tu. Hakadha asbaha nnasu yastahilluna, hivi ndivyo watu leo duniani wamepambazukiwa, wanahalalisha kulla shay'in fi sabili lmali, kila kitu katika upande wa njia ya mali. Haya yanavuruga ibada yote iliyofanywa katika mwezi wa Ramadhani, na matumaini yote alionayo mtu yanaondoka kabisa. Siku zile itakuwa zimepita ovyo kabisa. Njaa na kiu mtu ameistahamilia, lakini haikumpatia faida. Nafsi yake ilisogea kwa Mwenyezi Mungu sana kipindi kile, lakini mara tu baada ya kumalizika Ramadhani, kama ataingia kudhulumu watu bure, basi ameondosha kila kitu katika funga Ramadhani. Qad yahlifuna kadhiban, wengine wanakula viapo vya uongo, talaban lilmali, kwa kutaka apate mali mtu. Aidha ni mfanya biashara, yamini kwake ni kitu cha upuuzi tu, anakula yamini ya uongo ili kumfanya mteja wake amsadiki, amwamini, na moja kwa moja aanze kumdhulumu, hali ya kuwa mwenyewe anajijua anasema uongo. Wayadhunnuna, na wanadhani katika yamini hizi, anna hadha alhalaf, ya kwamba kiapo kama hichi yumkinu an yukaffara anhu, kinayumkinika kuleta kafara baadaye. Si atatoa kafara tu imekwisha, atafunga siku tatu ndo kafara ya yamini, atawapa maskini 10 chakula au nguo, kafara ya yamini ndiyo hiyo. Ni jambo jepesi sana hilo. Kama hawezi kufunga, masikini 10 kama mchezo kwake kuwapa chakula hivi na nguo mara moja tu. Kwa hivyo yamini kama ile kaiwekea kwamba nitaifanyia kafara. Walhalafu kadhiban, na yamini ya uongo, idha taamadahu alhalifu, wakati ameikusudia yule mwapa ndani ya moyo wake kwamba anasema uongo, laisa lahu kafaratun, watu lazima wajue kwamba yamini kama hiyo haina kafara. Yamini yenye kafara ni ile ambayo mtu ameapa hakukusudia kusema uongo, ameapa katika jambo ambalo labda kaweka nadhiri na akajiapia kutenda jambo ambalo si sheria katika dini, anatakiwa avunje yamini ile au nadhiri ile kwa kafara. Hapo kafara itafuta yamini. Lakini kama anakusudia kumdhulumu mtu, anamweka Mwenyezi Mungu ndo shahidi wake, wallahi alazim, hali ya kuwa anasema uongo, yamini kama hii kwa hakika haina kafara. Hata afunge siku milioni, hata awalishe maskini wa nchi nzima, hata awape nguo maskini wa dunia nzima, hakuna kafara ya yamini kama hiyo. Liannahu asqalu min alkafarati, kwa sababu hiyo yamini ya uongo imekuwa nzito zaidi kuliko ile kafara. Kafara imezidiwa, kwa hivyo hakuna cha kufuta yamini kama ile. Liannahu asqalu min alkafara, kwa sababu yamini ile imekuwa ni nzito zaidi kuliko hata kafara. Anakula kiapo mtu hali ya kuwa anajijua kwamba ninasema uongo, tena pengine kiapo kakila katika pahala pabaya na siku mbaya na wakati mbaya. Pahala pabaya kama wapi? Kama mbele ya Al-Kaaba. Siku mbaya kama nini? Kama siku ya Ijumaa. Pahala pabaya kama wapi? Kama msikitini. Siku mbaya kama ipi? Katika mwezi wa Ramadhani pengine. Alimradi kuna wakati mbaya, pahala pabaya, saa mbaya, kama anakula mambo huzidi zaidi, na hali ya kuwa mwenyewe anajijua kwamba ninasema uongo, nachukua haki sasa ambayo si yangu, namweka Mwenyezi Mungu wallahi alazim ya kwamba shamba hili langu mimi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, kumbe kitu si chake. Hakuna kafara ya yamini kama hiyo abadan. Hata afanye nini, yamini itamzamisha. Fahuwa, yamini kama hii, binisbati lilkafarati, kwa mnasaba na kafara, kanisbati aljabali ila namlati, ni kama itapimwa itakuwa kama mnasaba wa jabali na mdudu chungu. Jabali lilivyo na mdudu chungu alivyo.
Yamini uzito wake kama jabali, na kafara ni mdudu chungu. Haiwezekani mdudu chungu kuling'oa jabali. Kwa hivyo haiwezekani kafara kuondoa yamini ya uongo abadan. Fahal tastati'u namlatu, je, ataweza mdudu chungu an tuharrika aljabala, kulitikisa jabali, min makanihi, kutoka pahala pake akaliondosha? Kama mdudu chungu hawezi kuondosha jabali, basi na kafara ya yamini iliyokusudiwa uongo haiwezi kuondoka kwa kafara. Walidhalika fa inna hadha alyaminu, hakika kiapo kama hichi, yusamma alyaminu alghamus, huitwa ni kiapo cha kumzamisha mtu, kiapo cha kuzamisha. Wapi kinamzamisha? Katika moto wa Jahannam. Liannahu yaghmisu halifahu, kwa sababu yamini kama hii inamzamisha muwapaji wake ila ghari jahannam, fi nari jahannam, ndani ya moto wa jahannam, kwenye pango la jahannam. Yaminullahi, yamini ya Mwenyezi Mungu hii sasa, asbaha ala alsinati nnasi, imekuwa katika vinywa vya watu, imeshageuka katika ndimi za watu. Yajri jaryanu lmai, inapita kama mpito wa maji. Min a'la aljabali, kutoka juu ya jabali maji yateremka. Bainama almasihu ibn Maryam, wakati mtakatifu Isa mwana wa Maryam, ala nabiyina wa alayhi salatu wassalamu, siku moja Nabii Isa kana yamshi, alikuwa anatembea. Idh wajada sariqan, njiani akamkuta mwizi, yasriku mataan, kamkuta red handed anaiba kitu cha watu. Nabii Isa anamuona kwa macho yake. Faqala lahu almasihu, Nabii Isa akamwambia mtu yule, lima tasriku ya akhi, ndugu yangu, kwa nini hasa, nini kilichokupelekea kuiba wewe, tena kitu chenye duni kabisa? Akamwambia, kitu gani nafanya uibe wewe hii? Kwa mfano, kamkuta nakata ndizi kwenye mgomba. Kwa nini unaiba chakula kama hichi ndizi wewe? Na uwezo unao hapa ulipo kijana, unaweza na wewe ukapiga matuta ukalima muhogo na viazi na ndizi kama hiyo ukawa nayo. Kitu gani kimekupelekea wewe uingie pahala uchukue chakula cha watu kama hivi? Faqala lisu, yule mwizi akasema kumjibu Nabii Isa, wallahi ma saraktu, naapa kwa Mwenyezi Mungu sijaiba mimi. Na mimi si mwizi, mimi sina kitu mimi. Kitu gani nimeiba? Sikuiba kitu mimi. Akamweka Mwenyezi Mungu pande ni shahidi wake. Atadiruna madha qala almasihu, baada ya mwizi kula kiapo kwa kumweka Mwenyezi Mungu, wallahi ma saraktu, mnajua nini Nabii Isa akamwambia huyu? Qala lahu, Nabii Isa alimwambia, ya akhi, ewe ndugu yangu, sadaqa Allahu, amesema kweli Mwenyezi Mungu, wa kadhabat ainaya ana, na yamekadhibisha macho yangu kunikadhibisha mimi, basi niloliona uongo. Hivi ndo Nabii Isa alivyochukua nguvu ya kutajiwa Mwenyezi Mungu. Anasema macho yangu niliona unaiba, lakini kwa kuwa unaniambia wallahi ma saraktu, basi kadhabat ainaya, macho yangu yamesema uongo. Na huyo Mwenyezi Mungu uliomtaja, sadaqa Allahu, Mwenyezi Mungu amesema kweli. Yamekwisha mambo. Kama umeniwekea Mwenyezi Mungu shahidi, basi yamekwisha. Na mimi nayasuta macho yangu, macho yangu amesema uongo, yamenidanganya kukuona kama wewe unakuiba, kumbe sie, kumbe ulikuwa huibi, kumbe ulikuwa kichukua chako, unaniwekea Mwenyezi Mungu mbele, basi kadhabat ainaya ana, macho yangu mimi yamenikadhibisha. Hii Nabii Musa na Nabii Isa ametamka ikraman liyaminillahi, kwa kutukuza kiapo cha Mwenyezi Mungu. Yaminullahi alladhi, ametukuza kiapo cha Mwenyezi Mungu ambacho asbaha inda nnasi la madhmunun lahu, leo kimepambazukiwa mbele ya watu, hakina dhamana, hakina madhumuni. Mtu anasema tu, anasema tu. Hiyo moja katika kutukuzwa vile vile Mwenyezi Mungu kutajwa. Watu wanafanya kama jambo la upuuzi tu kumweka Mwenyezi Mungu mbele ili kutaka wathibitishe wanaoyasema, wasadikiwe kwamba wanasema kweli. Anafika mtu kukamata mpaka kitabu cha Qur'ani al-Karim, Kwa mkono wake wa kulia, na akayasema maneno ya kupwa na ya kujaa. Kumbe mwenyewe na hakika si mkweli katika ninayosema hata moja katika hili, sitowafanyia watu mimi. Ana hakika wakati ule kwamba mimi si mkweli na nakula yamini. Moja katika kuadhimisha jina la Mwenyezi Mungu, Nabii Isa ameyasuta macho yake, hali ya kuwa kamuona mtu anaiba na mtu akamtajia Mwenyezi Mungu, wallahi masadikta, akamwambia basi yamekwisha, macho yangu ndo muongo, Mwenyezi Mungu amtaja ni kweli. Jengine katika kutukuza Mwenyezi Mungu kutajwa, bainama Malik ibn Dinar radhiyallahu anhu, wakati Malik ibn Dinar yamshi fi ihda turqati al-Basra, alipokuwa anatembea katika moja ya njia za mji wa Basra kule Iraki, dhata lailatin, usiku mmoja, idh sami'a rajulan, tahamaki ghafla njiani, akamsikia mtu. Mtu huyu alikuwa bila shaka makhmuran, ameshalewa pombe, mustalqiyan ala dhahrihi, katupa macho kamuona amelala chali juu ya mgongo wake, mlevi. Mlevi huyu wa qataratul khamri, na matone ya mvinyo, tasilu min a'la shafataihi, yanatiririka kutoka juu ya mdomo wake. Wa huwa yakulu, lakini mlevi ndani ya ulevi wake akawa anasema bi'ala sautihi, kwa sauti yake ya nguvu, Allah Allah ya Allah ya Allah. Amelewa chakari, lakini kalala chali, hakijulikani kitu gani kimemsibu, na sasa anaona nini kwenye akili yake. Yumo tu Allah Allah, lakini mlevi. Faqala al-Imamu Malik ibn Dinar, akamsogelea Imam Malik, kusogea karibu, harufu ya pombe inanuka kinywani, lakini yule mlevi yumo Allah ya Allah ya Allah. Faqala al-Imamu Malik, akajisemea moyoni mwake Imam Malik ibn Dinar, la aghsilanna hadha al-fama al-makhmur, mimi wallahi nitakikosha kinywa hichi kilichojaa pombe. Huyu analolifanya kumtaja Mungu ni kitu ambacho dhikri kubwa anafanya, lakini kalewa pombe, jina la Mwenyezi Mungu linapita kwenye kinywa kama hichi kichafu. Mimi nitakikosha kinywa hichi ikraman lismillahi taala, kwa kutukuza jina la Mwenyezi Mungu tukufu, lisitoke pahala kama hapa, angalau lipitie pahala ambapo safi kidogo. Hatta la yakhruja al-ism, ili lisitoke jina hili la Mwenyezi Mungu min baini shafataini, baina ya midomo miwili, makhmurataini, iliyokuwa imekunywa pombe. Faghasala shafataini, akenda akachukua maji nyumbani akakosha midomo miwili ya yule mlevi, bilmai, kwa maji. Wa dhahaba Malik ibn Dinar, baada ya kufanya vile akaondoka Malik ibn Dinar liyanama, kwenda nyumbani kulala usiku ule kitandani kwake. Sasa fasamia hatifan, kwa sababu ya kutukuza jina la Mwenyezi Mungu lisitoke kwenye kinywa kichafu cha mlevi, sababu hiyo tu na taabu alioichukua ya kukikosha kinywa kile, ili nia yake madhumuni yake kwamba Mwenyezi Mungu atajwe na mdomo uliokuwa safi angalau. Fasamia hatifan, akamsikia mwenye kunong'ona kwenye sikio lake usiku, fil manami, naye yuko singizini. Yakulu lahu, mwenye kunong'ona anazungumza naye chini ya sikio, anamwambia ya Malik, ewe Malik, taharta famahu, umesafisha kinywa chake mlevi yule, min ajilina, kwa ajili yetu sisi tutajwe kwenye mdomo ulio safi. Malik, taharta famahu min ajilina, umesafisha kinywa chake mlevi yule kwa ajili yetu sisi, na sisi tunakwambia fataharna qalbahu min ajlika, tumeshausafisha moyo wake kwa ajili yako wewe. Utajionea mambo usiku huu ukicha leo. Moyo wa mlevi yule tumeusafisha sisi, tumeondolea uchafu wote ulio mlevi ulio moyoni. Sasa ukiamka asubuhi utajionea mambo.
Taharta famahu min ajlina fataharna qalbahu min ajlika, umesafisha mdomo wake kwa ajili yetu sisi, na sisi tumemsafishia moyo wake kwa ajili yako wewe, umetutukuza sisi. Wajaa adhanu alfajr, ikaja adhana ya alfajiri kama kawaida. Wadhahaba Malik liyusalli alfajra, akaenda Malik ibn Dinarin kusali alfajiri msikitini, fi masjid al-Basra, katika msikiti ulioko mji wa Basra. Fawajada rajulan, akamkuta yule bwana fi ihda siwara almasjid, amesimama katika moja ya nguzo za msikitini hizi. Kaingia mapema msikitini, kasimama mtu huyo, yabki, analia, wayakulu, na katika kilio chake kamkuta katika kimoja katika nguzo za msikitini, yabki, analia, wayakulu, na katika kilio chake anasema maneno haya yafuatayo: Ilahi, Mola wangu, ha ana dha waqifun, mimi hivi sasa nimesimama, bijanibika, katika jirani na wewe, niko ubavuni kwako. Ha ana dha waqifun, mimi hivi sasa nimesimama, bijanibika, upande wako Mwenyezi Mungu, lialudhu birihabika, ili nipate kujitia kwenye himaya ya kinga ya dhati yako Mwenyezi Mungu, nipe hifadhi yako. Lialudhu birihabika, nipate kujitia kwenye himaya ya rehema zako Mwenyezi Mungu. Fala tatrudni, Mola wangu ninakuomba usinifukuze kwa yote nilokuwa nayo katika ujinga. Mimi nimesimama chini yako, ubavuni kwako, nataka himaya ya rehema zako. Fala tatrudni, usinifukuze Mola wangu, mimbabika, kwenye mlango wako. Hebu niambie Mola wangu, nijulishe japo kwa ishara, akabilta taubati, umeikubali toba yangu Mwenyezi Mungu? Fauhania nafsi, nipate kuipa tahania nafsi yangu, nipate kuipa hongera nafsi yangu, nipate kuipa mkono wa furaha nafsi yangu. Am raddadtaha, au umerejesha toba yangu, alaya, juu yangu mwenyewe. Fauazia nafsi, nipate kujipa taazia nafsi yangu, kama mtu aliondokewa na baba yake mzazi, nijipe taazia, mkono wa msiba, kwamba nimekwisha toba mimi kwa Mwenyezi Mungu sina tena. Nijulishe japo kwa ishara, japo usingizini, kwamba umenipokea au ndio ushanifukuza. Faqaraba minhu Malik, aliposikia maneno hayo makubwa mno, mtu anasema huku analia kwa kwikwi msikitini alfajiri kiza, akamsogelea Malik bin Nari, waqala lahu, na akamuuliza huyo mtu, man anta yarhamuka Allahu, mwenzangu wewe ni nani Mungu akurehemu? Saa hizi unaleta maneno kama hayo katika nyumba ya Mwenyezi Mungu hii, nani wewe mwenzangu, yarhamuka Allah? Kaifa haluka, na nini hali yako, umefikwa na nini kwani mpaka leo ukawa unafanya hivyo? Faradda ar-rajulu alayhi qailan, yule bwana akamrejeshea Malik ibn Dinar kwa kumwambia, inna alladhi hadani, hakika yule ambaye kaniongoa mimi, qad akhbaraka bihali, ameshakupa habari ya hali yangu mimi Malik, mambo yangu umeyajua wewe, wewe ushaambiwa wewe mambo yangu, siri yangu wewe Mwenyezi Mungu ameshakujulisha wewe, mimi na hakika usingizini nikwambia mambo. Kwa hivyo inna alladhi hadani, yule ambaye kaniongoa mimi leo kuingia nyumba hii, sijapatapo kuitambua nyumba hii mimi, siku zote mimi naanguka ulevini tu huko, lakini leo umenikuta hapa. Basi inna alladhi hadani, yule ambaye kaniongoa mimi, qad akhbaraka bihali, huyu amekwisha kujulisha hali yangu mimi. Anta, wewe Malik, alladhi ghasalta li, ndiye ulionikoshea mimi, shafataya, midomo yangu miwili, min ajli lafdhi aljalala, kwa ajili ya tamko la Mwenyezi Mungu tukufu la Allah lipite kwenye kinywa safi. Basi Mwenyezi Mungu amekujulisha na hakika hali yangu mimi ikoje sasa. Qulubun, hizo ni nyoyo za viumbe, Ittasalat, ziliungana na Mola wake. Faarafat, zikamtambua Mola wake. Fasaffat, na zikasafika. Fanaqiyat, na zikatakasika. Fahadhabat, na zikaleleka vizuri nyoyo hizo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Fakhashiyat, zikamuogopa Mola wake. Fawasalat, kwa hivyo zikaungana naye Mwenyezi Mungu. Fastanarat, na zikaingia nuru. Falamma stanarat binuri llahi, na zilipopata mwangaza wa nuru ya Mwenyezi Mungu, nadaha Allahu, nyoyo hizo Mwenyezi Mungu alizilingania akaziita, akasema qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim, Muhammad sema kuwaita waja wangu, waambie enyi waja wangu, alladhina ambao asrafu ala anfusihim, wamekizidi kila kitu katika kufanya fujo ya maasi juu ya nafsi zao, waambie la taqnatu, wasikate tamaa min rahmatillahi, katika kupata rehema Mwenyezi Mungu ya msamaha. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, waambie Mwenyezi Mungu anasamehe dhambi zote. Innahu huwal ghafurur rahim, hakika yeye Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe tena mwenye huruma. Qulubun idha sara almaghnamu duwalan, la kwanza litakaloondosha kabisa matumaini katika ardhi, wakati ukifika watawala katika ardhi wakawa wanaziingia mali za watu kwa nguvu, basi watu halali kwao balaa kuwashukia na hawataweza kuondosha kwa jambo lolote lile. Na balaa hilo likiteremka kwenye ardhi halimchagui mtu, litamkumba mwema na mbaya. Innal balaa idha nazala yaummu saliha wataliha, balaa inaposhuka ardhini inamkusanya mwema na mbaya wote, inawatia chungu kimoja. Huko yaumul qiyama kila mmoja atafufuliwa na matendo yake aliyofanya, lakini duniani itamkumba yoyote yule. La pili katika mambo ya kuondosha matumaini katika ardhi, wasarat zakatu maghrama, na zaka ibada hii ikageuka ikawa ni kitu cha gharama, watu wanakiogopa, watu wanakiona kama kitawadhuru, watu wanakiona kama kitawaangamizia mali yao. Siku itakayokuwa ibada ya zaka haitekelezwi na inaonekana kama ni gharama, hili jambo kwa hakika ardhini likitokezea, basi tayari balaa ni halali kuwashukia viumbe. Az-zakatu, na hiyo zaka yenyewe, wa hiya rubu'ul ushri, ni robo ya kumi katika mali yake mtu alionayo. Robo ya kumi, quarter of 10, mbili unusu katika mali aliyo sababu ile, na iwe itakavyokuwa, basi aifanyie robo ya kumi, akisha atoe sadaka. Hicho kitu kidogo mno, rubuul ushri ni robo ya kumi nzima. Fil mali kullu amin, tena kila mwaka, maratan, itoke mara moja tu, sio kila baada ya miezi mitatu atoe kitu, hapana, sio kila baada ya mwezi mmoja atoe kitu, mwaka mzima, miezi 12, rubuul ushri. Yaatabiruha nnasu, watu wanazingatia jambo hilo, magharaman thaqilan, kuwa ni gharama nzito na hawawezi kuifanya. Bainama Allahu yunadi, wakati ambapo Mwenyezi Mungu analingania fi hadithihi alqudusiyi aljalil, katika maneno yake matakatifu, wayakulu, anasema abdi, mja wangu, anfik unfik alaika, toa nami nipate kutoa juu yako. Usijifungie milango ya baraka mja wangu. Hebu jaribu kunipima uwezo wangu ulivyo na ukweli wangu ahadi ulivyo. Nasemaje? Toa nami nipate kutoa juu yako. Kama hutaki, zuia nami nikuzuilie. Ma naqasa malum min sadaqatin, haiwezi kupungua mali kutokana na sadaka au zaka. Mtume anasema hivyo vile vile, ma naqasa, haikupungua mali, isipokuwa mtu atajishtukia mambo yake yananyooka na yanazidi mno kuingia baraka tu. Kila atapotoa ndivyo Mwenyezi Mungu atavomfungulia milango ya baraka zaidi. Anfik, toa mja wangu, unfika alaika, nami nitatoa juu yako.
Wa ala hinin, lakini wakati huo huo, tara nnasa, utawaona watu duniani, yatadararuna, wanaona kwamba wataingia kwenye madhara, min adai zakati, katika jambo la kutoa zaka. Tarahum, lakini upande wa pili utawaona hao hao, yatadararuna min alinfaqi, wanaona kwamba wataingia kwenye madhara kutoa sadaka, lakini wao wanaingia bibadhi ala ma harama Allah, wanaziangamiza pesa hizo hizo katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameharamisha. Huko inakuwa rahisi mno kutoa. Kwenye ibada ya zaka anaona ataingia madhara, atafilisika, lakini wakati huo huo yuko tayari na TV zimuonyeshe kwamba katoa msaada kwa kilabu cha mpira, katoa msaada kununua vyombo vya muzeka kwa milioni kadha kadha kadha, kakipa kikundi cha taarab, na TV namtangaza mtu fahari yake, lakini zaka hapana. Yale anayoyafanya ni muharamatin, anachochea uovu katika ardhi. Na huku ilikuwa yeye ndo afanye milango ya baraka, atafute radhi za Mola wake, aitilie baraka mali yake, aitakase. Maana pesa pengine kuna kitu kimeingia kwenye machumi kibaya, hawezi kujua mtu, na pengine anajua. Kwa hivyo kuitakasa mali ni kuitolea zaka. Kama haikutolewa zaka inakuwa chafu, na ikiwa chafu haina baraka. Isma ila ma qalahu alhabibu ba'da dhalika, tega sikio tena kwenye yale ambayo kayasema Mtume Mwenyezi Mungu baada ya hayo. La tatu ni nini? La tatu baada ya zaka, wasarat zakatu magharama. La tatu katika hayo manane yenye kuondosha matumaini katika ardhi pindi yakidhihiri, wasarat alamanatu maghnaman, na wakati amana zitapogeuka zikawa ni ghanima, mali ya ngawira, hali ya kuwa ni amana. Zimewekwa amana za watu kwa watu, lakini matokeo yake zikawa ni mali ya ngawira. Hata nyumba za auqaf zimewekwa kama ni amana. Msikiti huu ni wakfu, nyumba hii ni wakfu, itumike pato lake kwa ajili ya msikiti huu, nyumba ya Mungu. Ala, wametokezea wajuaji katika ardhi, wameondosha mbali kwa ni wakfu, wameifanya kuwa ni mali ya ngawira, wameirithi, wameihodhi na wanafanyia watakavyo wao, wanampangisha wamtakae, na kipato kile hakiendi tena msikitini, kinakwenda katika mambo mengine mbalimbali. Wakati yatakapotokezea haya katika ardhi, basi watu wajiweke tayari na vyombo vinakuja, hakuna hivi wala hivi, watajuta, mambo yao yatakuwa hayendi, watakwama na watakuwa wanaogelea kwenye bahari ya namna kwa namna ya adhabu, maradhi ya kuambukiza, njaa nyingi sana, kila aina ya balaa watakuwa wanaogelea nayo wao. Lolote katika haya yakifanyika, mambo ni manane, na kuna baadhi ya mahala yanafanyika yote manane, moja tu likifanyika basi tayari balaa litashuka, na kuna baadhi ya miji yanafanyika yote manane kwa pamoja. Famathalan, mfano wa amana inapogeuka ikawa ni ghanima ya mali ya ngawira. Famathalan, mfano wake, takulu lirajulin, wewe Muislamu unakwenda kwa mtu unamwambia, khudh hadhihi al-amana, mwenzangu we, hebu chukua amana hii, indaka, ukae nayo mwenzangu, nimekuamini wewe, nimeangalia angalia humu mitaani, nimeona mwenzangu umeelekea kidogo, na kuona unakwenda misikitini na kurudi, kitabu mkononi na kama darasani, nimekuamini, naona uso wako kidogo haukuelekea mambo ya khiana. Khudh hadhihi al-amana, unamwambia mtu chukua amana hii, indaka, ukae nayo, hata auda min safari, mpaka mimi nitaporejea kutoka safari yangu. Naondoka mimi, nimefardhiwa ibada ya hija na kwenda zangu mimi kuhiji kwa mfano, au nimefiwa bara huko na kwenda mazikoni, na hii amana nishikie. Amana hiyo ikiwa ni mali, ikiwa ni mtoto yatima, ikiwa ni wanyama kufuga, chochote kile, basi la waslun bainana, na unamwambia kwamba mimi kwa wewe tulivyo mimi na wewe, sitaki maungano yoyote kati yangu mimi na wewe, siandiki chochote kile.
Na kuamini amana nishikie. Wala wasiqatu dainin, wala hakuna uzito wa deni kwamba tutadaiana mimi na wewe. Hii ni amana tunishikie mpaka nitaporudi. Wataudu min safarika, lakini uliporejea kutoka safari yako, watakulu lahu, na ukamwambia sasa mtu huyo, aatini al-amana, nimekuja kuchukua ile mzigo wangu, nimekuja kuchukua ile alama yangu, ile amana yangu. Fayaqulu laka, huyo mtu sasa anakugeukia anakwambia wewe, wa hal laka indi min amanatin, wewe una kitu chako umeweka kwa mimi wewe, mimi nitakuitia polisi hapa kuja, wewe ni tapeli, ni jambazi, mwizi, kuna amana ambayo umeweka kwangu mimi wewe. Anakurusha, ina maana, na anakwambia ittaqillaha, mche Mwenyezi Mungu. Unakuja na uovu kama huo, umeweka amana kwangu mimi. Anakwambia mche Mwenyezi Mungu wewe sasa. Fatakulu lahu, wewe unamwambia kama unafanya dhulma kama hiyo, saadhhabu ila alqadha, nitakwenda mimi kwa makadhi, kwa mahakimu, nitakwenda kwa korti kushtaki. Fayaqulu laka, na yeye kwa korti ni yake mwenyewe, kaitia mkononi kule, anapeleka amri zake tu, anaambia inna lilmahkamati sab'atu abwabin, mahkama ina milango saba. Idhhab ila ma shi'ta, nenda kupitia mlango utakao. Ruksa. Ana hakika kichwa upande wake, akikorokocha simu yake tu basi anazungumza na majaji, basi mambo yamekwisha. Na akishajulikana tu sauti yake ni mtu fulani, basi hakuna kitu cha kwenda huko, bali yeye anao uwezo wa kuamrisha maaskari, wa kuamrisha wakuu gani na wakuu gani, kumwambia huyu ntilie ndani, tena mweke ndani mpaka Ramadhani ishe au mpaka sikukuu ishe, nataka kumtia adabu tu basi. Na naam, watu wakatekeleza amri hizo, lakini yeye huwezi kumshtaki pahala. Anakwambia korti ina milango saba, napitia mlango utakao nenda, na amana shachukua. Atadruna madha yakulu hadha lirabbil alamin yawm alqiyama. Haya duniani ni mambo ya mchezo, ni kitu cha kawaida siku hizi, lakini mnajua huyu anaofanya hivi, anaorusha amana za watu walizowekewa, atakuja kumwambia nini Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama? Huyu ni kwamba yati Allahu bikhainil amana, Mwenyezi Mungu atamleta au atamwendea yule aliyekhini amana, wayakulu lahu, na atamwambia atil amanata, leo mja wangu itekeleze ile amana ile, lisahibiha, mpe mwenyewe sasa hivi, mpe kitu chake. Amekupa amana ukamrusha, mpe amana yake sasa hivi. Fayaqulu lahu, atajibu dhalimu huyu kumjibu Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, e Mola wangu, nitakipata wapi sasa hivi kitu hicho? Laqad dhahabati dunya, dunia ishaondoka, hicho kitu sinacho. Fa aina atihi biha, wapi nitaweza kwenda kupata amana ile nimpe mwenyewe? Sinayo, hakuna. Fayaqulu lilmalaikati, Mwenyezi Mungu atasema kuwaambia malaika wake, idhhabu ila bi'rin, nendeni naye mtu huyu kwenye kisima kimojawapo, min abari jahannam, katika visima vya jahannam. Fayadhhabuna bihi, malaika watamchukua mtu uende naye mpaka kwenye visima vya jahannamu, ila hadha albiri, wayakuluna lahu, wakifika kisimani pale watamwambia undhur fi qa'i albiri, angalia kwenye kina kirefu cha kisima hichi, angalia chini kule. Atapoangalia huyo mtu iko katika cha chini kabisa cha kisima cha uluna lahu, malaika watamwambia mtu huyo enzil, teremka sasa, min hadha albiri, kwenye kisima hichi, waati bil amana, ukitaka salama yako kaichukue amana ile kule umpe mwenyewe. Waati al-amanata li sahibiha fayahwi fil bi'ri, hapo ndipo dhalimu huyu atapoporomoka kwenye kisima hicho 70 sanatan, kwa muda wa miaka 70, wala yasilu ila qa'ihi, na hatofika kwenye kina chake cha chini kwa muda wa miaka 70. Anakwenda kwa super speed. Uzito wa mwili wa binadamu una ratili kiasi cha 120 hivi na zaidi pengine. Zito binadamu, mifupa yake mizito, mtu mzima.
Anakwenda kwa uzito binadamu, anaporomoka miaka 70, anakwenda na miaka 70 namalizika, bado hajafika chini bado. Ittaqullaha fil amwali, muogopeni sana Mwenyezi Mungu kuhusu mambo ya mali haya. Mwenyezi Mungu ni mkali mno katika mali za watu, muogopeni sana Mwenyezi Mungu katika mali za watu. Ittaqullaha fil huquqi, muogopeni Mwenyezi Mungu sana katika haki za watu. Mwenyezi Mungu mkali mno katika haki ya mtu, hana msamaha. Ukimkosa yeye anakuambia nitakusamehe, lakini katika haki za mwanadamu hakuweka msamaha kabisa kabisa. Lazima kilipo kitokee siku ya Kiyama kule, na kule hakuna dinari wala dirham. Kilipo chake kama una thawabu atachukua mtu kuchukua nini, akunyang'anye, na zikimalizika dhambi zake yeye ndo utabeba wewe. Inna rajulan tajiran, zaidi ya hayo kuna mtu mmoja mfanya biashara. Lakini kabla ya hapo, wa adhanu al-isha'i biidhnillahi tabaraka wa taala. Inna rajulan tajiran mata, kuna mtu mmoja mfanya biashara aliondoka duniani. Wa kana qad salla wa hajja wa zakka, na mwendo wake alikuwa si mbaya, mtu maskini ameswali katika umri wake, amehiji na akatoa zaka katika mali yake.